Jaji anaangalia saa kwa hasira. Kuna mwamba anafungua mlango anaubamiza. Mheshimiwa Jaji, nisamehe kwa kuchelewa. Umechelewa kwa dakika 15 Bwana Diamond. Unajua naweza nikajielezea. Maelezo yako hayo yanajitosheleza. Ilibaki kidogo ni watume polisi waje wakukamate. Jaji, wakati nakuja hapa nilikutana na dogo mmoja ambaye alikuwa ameibiwa basikeli yake. Huyo dogo alikuwa amekasirika, alikuwa analia sana. Akasema atachelewa shuleni, nikamwazima basikeli yangu, mimi nikaanza kukimbia kwa mguu hadi hapa mahakamani. Bwana Diamond, unategemea nikuamini kwa hiyo stori yako ya kutunga? Sijatunga, huo ndo ukweli. Jaji, kijana, usijaribu kuleta upumbavu wako kwenye hii mahakama kwa sababu umechelewa na mimi niko bize sana. Kesi yako naihamishia kesho asubuhi. Tukutane kesho saa 2 kamili. Ukichelewa na kesho utakiona cha mtema kuni. Jaji akagonga nyundo mbaa. Kesi ya jamaa ikawa imesogezwa mbele kwa namna hiyo. Kwenye mlango wa nyumba ya Diamond kuna karatasi imebandikwa ambayo inampa onyo kuwa anatakiwa kuhama hivi karibuni kutokana na kuchelewesha kulipa kodi. Ah, kwa nini sasa hivi? Diamond akaingia ndani, ili anawasha taa kwa kono lake la kushoto, simu yake ikaita. Kuitazama hivi, bosi wake anampigia simu. Halo, Beti anaumwa, unatakiwa kuja kazini kesho saa 3 asubuhi, sawa? Siwezi nikaja kesho saa 2 kamili asubuhi, natakiwa niwepo mahakamani. Mahakamani tena? Si nimekupa ruhusa leo ya kwenda mahakamani wewe? Najua umenipa ruhusa bosi, lakini kuna vitu leo havikwenda sawa. Kuna vitu havijaenda sawa. Kila siku kwako kuna vitu havijaenda sawa. Nimekuchoka. Nisamehe bosi, yaliyotokea ni yako nje ya uwezo wangu. Kosa halijawahi kuwa lako hata siku moja. Nisikilize, kesho saa 3 kamili asubuhi usipokuwa hapa kazini na kufukuza kazi. Umenipata? Oh, no. Mshikaji anachoka kama Clemence Mwandambo, anaachia simu lake mezani anakaa. Hivi kesho nitaweza kweli kutoboa mahakamani na kazini? Kesho yake asubuhi jamaa anawahi kusubiri daladala. Anakaa kituoni muda mrefu, haoni dalili zozote za daladala kupita. Hii gari iko wapi? Mbona muda unaenda kiasi hiki na haionekani? Muda ambao jamaa anatakiwa kuwepo mahakamani unazidi kukaribia, anainuka, anaenda kusoma ratiba ya hiyo daladala. Hii gari iko wapi? Hey, gari imepata ajali. Unasemaje? Nimetoka kusikiza taarifa ya habari, wanasema gari itachelewa kwa dakika 30 au 40. Kweli? Kama una haraka mpigie simu dereva taxi. Kudadeki. Pole sana kijana. Oh, asante. Jamaa hakuwa na hela ya kuita taxi, ikabidi aanze kukimbia mdogo mdogo. Toka nduki toka nduki upande wa pili, mlinzi ameuchapa usingizi. Jaji anaingia mahakamani. Mlinzi anaendelea kuota ndoto, hata hajui kama jaji anaingia. Jaji anapanda hadi kizimbani, anakaa mbele yake kuna mashahidi kadhaa wamejitokeza. Jaji anakasirika kuona mtuhumiwa amechelewa. Upande wa pili Diamond bado anakimbia kichizi, anaendelea kukimbia barabarani pishana na magari. Kwa bahati mbaya Diamond alikuwa anaishi nje ya mji, alikokuwa anaishi ni mbali na mahakama. Jaji anazidi kupandwa na hasira, anatazama kwenye saa ya ukutani. Saa ya ukutani inaonyesha kama ni saa 2 na dakika 3 fulani hivi. Ukiitazama sura ya jaji inaonyesha kwamba muda wowote anaweza akaahirisha kesi. Anatikisa kichwa kwa kusikitika. Upande wa pili mshikaji anaendelea kukimbia, anatokwa jasho la komwe. Saa yake ilikuwa inaonyesha saa 2 na dakika 5, akakimbia haraka haraka, fungua mlango wa mahakama, akabamiza. Mlinzi akashtuka kutoka usingizi. Nimefika, nimefika jaji. Jana nilikwambia kitakachokutokea ukichelewa mahakamani kwangu tena, sio? Sisi tulikubaliana kabisa. Ndio, lakini nimechelewa dakika. Jaji akapiga nyundo. Funga domo lako. Kwa kuwa umeamua kuudharau muda wa hii mahakama na kutokuuheshimu, kwa mamlaka niliyopewa na hii mahakama na kupiga faini ya dola 500. Na kwa kesi iliyokuleta hapa leo, gari yako ilikamatwa kwa kosa la kuipaki sehemu ambayo sio sahihi. Uliipaki sehemu ya watu wenye ulemavu bila kuwa na kibali maalum. Mheshimiwa Jaji, jirani yangu ni mlemavu, kwa hiyo nilimpeleka kumuona daktari wake. Alikuwa amesahau kibali cha kupaki sehemu ya watu wenye ulemavu, kwa hiyo nikampeleka kumuona daktari. Nilivyorudi nikakuta gari yangu ishakamatwa. Unaniletea stori ya kutunga, sikuamini hata kidogo. Siamini kabisa kama mtu mzembe mzembe kama wewe anaweza akaenda kumsaidia jirani yake mwenye ulemavu. Mimi sikudanganyi jaji. Mahakama imekukuta na hatia, unapewa adhabu ya kulipa faini ya dola 12,000 pamoja na gharama za uendeshaji kesi, bila kuisahau ile dola 500 nyingine ya mwanzo ya usumbufu. Hakimu, mimi sina uwezo wa kulipa hela zote hizo. Na kuomba hakimu nipunguzie adhabu. Kesi imefika mwisho, piga nyundo. Jaji anasepa, mshikaji anabaki meduaa, aliyemshtaki anatabasamu. Jamaa anajiuliza why always me. Kwenye nyumba anayoishi anatakiwa kufukuzwa kwa kushindwa kulipa kodi, mahakama nayo inampa mafaini kibao, anazidi kuchanganyikiwa. Ah, oya, si wengine tuna mikosi.
Anachomoa simu mfukoni kwa kono lake la kulia kuitazama hivi saa 2:15. Ah, da, sidhani kama nitawahi kazini. Oya, mwanetu akaanza kukimbia kuelekea kazini, nduki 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 nduki. Bosi alikuwa anafanya kazi ambayo mshikaji haitakiwa kuifanya. Sasa hizi bosi, umechelewa karibia dakika 40. Ndio najua, ila nimekimbia kuja hapa kutoka mahakamani bosi, kwa sababu sitaki kusikia sababu zako tena James. Umefukuzwa kazi. Bosi, nisamehe sana. Nahitaji sana hii kazi. Hii kazi ina umuhimu sana. Naomba nipe nafasi nyingine bosi. Siwezi kukupa nafasi nyingine. Nahitaji mtu atakayechapa kazi. Sitaki mtu msumbufu sumbufu kama wewe. Toka mbele ya macho yangu. Jamaa hata haelewi ajibu nini. Shati limevurugika vurugika, anaondoka kinyonge. Kazi amefukuzwa, anatakiwa kulipa kodi, anatakiwa kulipa fine. Upande wa pili, jaji anarudi nyumbani kwake kutoka kazini. Ile anashuka kutoka kwenye gari, anamuona mtoto wake yuko na baiskeli. Hujambo mwanangu? Sijambo. Hii baiskeli ni ya nani? Ya jamaa mmoja. Ya jamaa mmoja? Umepeleka wapi baiskeli yako? Nilipokuwa naenda shuleni jana asubuhi, washikaji wawili waliniibia baiskeli yangu. Kwa hiyo baiskeli yako imeibiwa. Alafu kuna jamaa kama kukupa baiskeli yake? Ndio, alisema nilichofanyiwa hakukipenda na alitaka nisichelewe shuleni, ndio maana akaamua kuniazima baiskeli yake. Unaamini kuna watu wana roho nzuri kiasi hiki? Alisema nitairudisha kwake muda wote ninaotaka. Jamaa alikuwa amebandika namba ya nyumba nyuma ya kiti cha baskeli. Okay. Dogo akaingia zake ndani mdogo mdogo. Mshua akawa anatafakari. Inawezekana hii baskeli ni yule jamaa ambaye alikuja pale mahakamani akawa anasema kuna mtoto amemsaidia. Kwa kuwa imeandikwa namba ya nyumba nyuma, ngoja niende nikairudishe. Jaji akaichukua baiskeli, akaiweka kwenye gari, akaipeleka hadi kwenye nyumba ya mshikaji. Jaji alipofika nje ya nyumba, akakutana na bibi mwenye ulemavu anatoka mlangoni. Habari yako?
Salama.
Naweza kukuuliza kitu?
Ndiyo.
Unamfahamu kijana anayeishi kwenye apartment 112?
Ndiyo, anaitwa Diamond. Ni kijana mwenye roho nzuri sana, anasaidia sana watu. Mambo yaliyomkuta yeye na familia yake yanasikitisha sana. Chumba chake kiko, ukiingia hapa ndani utanyoka, utakata mkono wa kulia.
Asante sana.
Haina shida.
Bibi akawa anatembea kwa kujikokota. Swali la mwisho kama utojali.
Uliza tu.
Je, huyu kijana alikusindikiza hospitali hivi karibuni?
Oh, ndiyo, alinipeleka hospitali, anajali sana. Kwa bahati mbaya gari yake ilikamatwa akiwa ananisaidia. Nimejitolea kumlipia fine, amekataa kata kata, hataki. Huyu kijana amelelewa vyema sana.
Asante.
Usijali, hamna shida.
Jaji akaanza kuelewa kwamba stori zote za mshikaji ni za ukweli, hajatunga wala nini. Akaamua kuzama ndani mdogo mdogo, kaingia hadi kwenye hiyo korido, akaendesha baiskeli hadi mlango atakaouona wa kwanza kulia. Alipofika nje ya mlango akakutana na ile karatasi ya onyo iliyotolewa na mmiliki wa hii nyumba kwamba mshikaji anatakiwa kuhama kwa kosa la kuchelewa kulipa kodi. Jaji akagonga mlango kwa kono lake la kushoto. Oya, mwamba alivyofungua mlango hakuamini alichokiona. Habari. Jaji Hales, unafanya nini hapa? Na kwa nini una baskeli yangu? Nimekuja kuirudisha. Yule mtoto uliyemsaidia siku ya jana ni mwanangu. Sikia, sikia, sikujua kabisa kama yule pale ni mtoto wako. Haina shida. Ameniambia wema uliomtendea. Nisamehe kwa kutokuziamini stori zako pale mahakamani. Mshikaji ajibu kitu chochote. Unaweza kunielezea hiki ni nini? Mshikaji anakaa kimya kwa sekunde kadhaa. Ndio, hivi karibuni nimepitia katika kipindi kigumu sana. Faini za mahakamani, pia nimefukuzwa kazi. Umefukuzwa kazi? Ndio, nimefukuzwa kwa kosa la kuchelewa kama kawaida yangu, si unajua? Kuna kitu bado sijakielewa kutoka kwako. Kwa nini umemwazima baskeli yako mtoto ambaye humjui? Na unamsaidia bibi wa watu kwenda hospitali wakati bado hujajipata kimaisha? Unajua mzee, kutoa ni moyo na sio utajiri. Mke wangu alinifundisha hayo maneno kabla hajafariki. Naweza nikawa na kitu kidogo sana, lakini nikatafuta namna ya kuwagawia wenzangu kitu kidogo hicho hicho. Nafanya kama ambavyo marehemu mke wangu aliniagiza. Asante sana kwa kurudisha baiskeli yangu. Hii baiskeli itanisaidia sana kwenye harakati za kutafuta kazi mpya. Sawa. Wakaagana pale, jaji akaanza kuondoka. Jaji akapiga hatua mbili tatu hivi. Mshikaji anaenda kufunga mlango, jaji akageuza. Sikiliza, kuhusiana na swala la kazi, kuna kazi naweza nikakupa kama utahitaji. Mshikaji anakubali bila hata kujua ni kazi gani. Mwezi mmoja unapita, kuna mwamba anachelewa kichizi mahakamani. Nisamehe sana mheshimiwa jaji. Ni umechelewa zaidi ya dakika 10 kuja hapa mahakamani.
Najua kuna mtu nilikuwa namsaidia kutengeneza gari yake ilikuwa imezima. Haitajitokeza tena mheshimiwa jaji. Jaji anameza mate, anatazama kushoto. Diamond ambaye amepata kazi ya ulinzi hapa mahakamani anamkonyeza jaji kuonesha kwamba ishara ya msamehe mshikaji. Nitakusamehe kwa kuchelewa, ila siku nyingine jitahidi sana wewe unawahi mahakamani. Asante. Jaji anatikisa kichwa, Diamond anatabasamu, movie inakuwa imeisha. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya huyu dada ambaye alimuomba rafiki yake mwenye bonge moja la mshepu amtege mume wake ili ajue kama mume wake anampenda kweli au la. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mwanafunzi ambaye aliona liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji ambaye alitakwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinaisha, hazina part 2 wala nini. Na mlio kama mnasema kwamba simalizi movie hii ni nini? Mbona imeisha jamani? Oh, huyu mkaka hamalizagi movie zake, tutaacha kumfuatilia. Mbona hii imeisha? Mbona hii imeisha? Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usicomment, usishare, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bando ni la kwako, sikupangi cha kufanya. Na muombea ambaye amekuashia wifi asibadilishe password ili uendelee kuwa hapa daima. Pia simu yako idumu na chaji ili uendelee kuangalia vitu vingi vitamu viswiti kutoka HAPA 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 FredFlix TZ. Shukran.